Mungu ni wa rehema, Mungu wa huruma. Amina sana, anakuita. Twende mbele. Twende mbele. Isaya mstari wa kwanza. Isaya sura ya kwanza. Isaya sura ya kwanza ule mstari wa 10. Kuanzia mstari wa 10 mpaka wa 16. Anakuambia, lisikieni neno la Bwana. Enyi waamuzi wa Sodoma, tegeni masikio msikie sheria ya Mungu wetu. Enyi watu wa Gomora. Kuna moja, huu wingi wa sadaka zenu mnazonitolea una faida gani? Asema Bwana, nimejaa mafuta ya kafara za kondoo waume na mafuta ya wanyama walionona, nami sifurahii damu ya ng'ombe wala ya wanakondoo wala ya mbuzi waume, mjapo ili kuonekana mbele zangu. Ni nani aliyetaka neno hili mikononi mwenu, kuzikanyaga nyua zangu? Msilete tena matoleo ya ubatili, uvumba ni chukizo kwangu. Mwezi mpya na sabato kuita makutano, siyawezi maovu hayo na makutano ya ibada. Sikukuu zenu za mwezi mpya na karamu zenu zilizoamuliwa, nafsi yangu yazichukia. Mambo hayo yanilemea, nimechoka kuyachukua. Nanyi mkunjuapo mikono yenu, nitaficha macho yangu nisiwaone. Na muombapo maombi mengi, sitasikia, mikono yenu imejaa damu. Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele ya macho yangu. Acheni kutenda mabaya. Acheni kutenda nini? Mabaya. Anakuambia hivi, mikono yenu imejaa damu za kafara za ndege, za ng'ombe, mbuzi. Tunaenda kuchinja. Ni siku ya kuchinja. Wewe. Nakuonea huruma. Utaungua vibaya. Utaungua vibaya. Mungu hapendi. Anasema mikono yenu michafu, jitakaseni na muendee yeye. Amina sana. Hataki, amechoka. Amina sana. Haya, twende. Sio mimi. Huyu ni Isaya. Agano la Kale. Amina sana. Tunaenda. Twende kwenye Isaya 58. Isaya 58 kuanzia ile sura ya kwanza. Piga kelele. Kwa hiyo ninachokifanya hapa ni mimi napiga kelele. Kwa hiyo hata ukinichukia sio mimi, ni Mungu alimwambia Isaya piga kelele. Piga nini? Hapa nakwambia Isaya 58 mstari wa kwanza, piga kelele, usiache, usiache. Na mimi nasema hivi, sitaacha. Anakwambia paza sauti yako kama tarumbeta. Na mimi nasema nitapiga tarumbeta, sitaacha. Anakwambia uwahubiri watu wangu kosa lao. Lazima niwaambie kwamba hiyo dini mnayoisema, hiyo dini mnayoisema ambayo ilianzishwa miaka 600 baada ya Kristo, hiyo dini hiyo sio na Ukatoliki sio. Ondokeni watu wa Mungu huko, muokolewe. Funguka akili kuanzia sasa hivi. Twende. Piga kelele, usiache. Paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Walakini wanitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu, kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu. Wao hutaka kwangu amri za haki, hufurahi kumkaribia Mungu. Husema, mbona tumefunga? Tunaelewana vizuri? Mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii? Fahamuni, siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe, ijapokuwa wako waitwao miungu, ama mbinguni ama duniani, kama vile vilivyoko miungu mingi na mabwana wengi. Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, Ambaye vitu vyote vimetoka kwake nasi tunaishi kwake, yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo na sisi kwa yeye huyo. Kwa hiyo hapa wewe unasema mimi naendelea na chinja. Sikiliza. Wewe unayesema na chinja, unafanya kafara. Yesu alikuja mwenyewe, akamvaa Kristo, akawa ndani ya Kristo, na akaamua kutoa damu yake kama kafara ya wanadamu. Manake akajitwisha mzigo wa wanadamu wote duniani. Kwa hiyo dhambi zote ambazo tulikuwa tumebeba, maasi yote akabeba yeye. Na mpaka sasa hivi damu yake ndiyo imekomboa watu na inatukomboa mpaka sasa. Kwa hiyo wewe unaendelea vile vitu vilivyotolewa sanamu, unaendelea kuchinja, sijui unasema unafanya sijui vitu gani. Nakwambia huyo Mungu gani anayepokea hiyo sadaka? Maombi haya anayepokea na kubariki ni nani kama sio mapepo? Toka. Sikiapo huu ujumbe, ondoka, funguka akili. Sisi tumeelewana? Nakwambia hivi, hautapata maonyo kama haya siku zijazo. Kuna kipindi watumishi wa Mungu wanaokuambia ukweli hutawaona tena. Ondoka huko. Ondoka huko. Usishiriki sanamu hizo za sadaka, sadaka zilizotolewa sanamu. Hizo sadaka hizo. Hizo sijui unasema kafara za wanyama. Unaendelea unachinja. Yesu alishachinjwa tayari, akawanunulia damu wanadamu, akajitwisha mzigo mkubwa. Lakini wewe unasema bado mimi Yesu hajaniokoa. Hajakuokoa Yesu wewe? Umemuona, umeona hajakuokoa? Nakuuliza, umemuona hajakuokoa? Na wewe unayesema kwamba Maria akuombee, ina maana humwamini Yesu kwamba ndio muombezi wako, kwamba ndio anakuokoa. Ondoka huko haraka sana. Nakusihi ondoka huko. Amina sana. Nitakuja kwa ajili ya madhehebu hayo, kwa ajili ya Wakristo tu. Leo niko na Waislamu. Amina sana. Tunaenda. Tunaenda mdogo mdogo mpaka kitaeleweka. Amina sana. Vitu vilivyotolewa sanamu. Tunaenda mdogo mdogo. Maana wakinena maneno makuu mno ya kiburi kwa tamaa za mwili na kwa ufisadi, huwahadaa watu walioanza kuwakimbia wale wanaoenda katika udanganyifu, wakiwaahidia uhuru. Unisikize vizuri hapo. Wanawaahidia uhuru. Nenda sijui Maka, sijui nenda tunaenda hivi, sijui ufanye hivi. Wanaahidia uhuru kwamba mtakuwa huru, mtafunguliwa, fungeni jamani, Ramadhani inafika, mtakuwa huru. Lakini msikize hapa, wakiwaahidia uhuru, nao wenyewe ni watumwa wa uharibifu. Juu tunaelewana vizuri? Hili neno ulisikie. Maana mtu akishindwa na mtu huwa mtumwa wa mtu yule. Amina sana. Kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Maana ingekuwa heri kwao kama wasingalijua njia ya haki kuliko kujua kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa. Sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri. Wewe ambaye unasikiliza hii clip, wewe ambaye umeokoka, hakika naomba simama. Usirudi tena nyuma. Mungu anakwambia wewe ambayo leo hii unasikiza haya maneno, ni bora usingesikiliza, ni bora usingejua ukweli. Lakini kwa sababu umeokoka na unamjua Mungu, pindi utakapozini, utakaporudi nyuma, utakapomwasi Mungu, nakwambia ni haya maneno nakwambia, ni bora usingefanyaje? Maana ingekuwa heri kwao kama wasingalijua njia ya haki. Sasa wewe umeshajua njia ya haki, usirudi nyuma, usirudi nyuma. Amina sana. Tunaenda mdogo mdogo mpaka kitaeleweka. Mpaka kitafanyaje? Kitaeleweka.
Twende Wakorintho wa kwanza ile sura ya 8. Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza sura ya 8 ule mstari wa ngapi? Kuanzia ule mstari wa 4. Anakuambia, basi kwa habari ya kuvila vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, twajua ya kuwa sanamu si kitu katika ulimwengu, na ya kuwa hakuna Mungu ila mmoja tu. Kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu, ama mbinguni ama duniani, kama vile vilivyoko miungu mingi na mabwana wengi, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake ni vitu vyote vimekuwapo, na sisi kwa yeye huyo. Ijapokuwa malaika ambao ni wakuu zaidi kwa uwezo na nguvu, hawaleti mashtaka mabaya juu yao mbele za Bwana. Tofauti na shetani. Shetani huwa anavyowafanya watumishi wa Mungu au waliookoka, watakatifu wa Mungu, huwa ana malaika wake wanachukua taarifa za matendo maovu ya wale watakatifu wa Mungu. Wakikosea kidogo wanachukua yale mashtaka mara moja. Wanafanyaje? Wanapeleka mashtaka kwa Mungu kwamba mtu wenu mnasema ni mtakatifu, mtakatifu gani huyu? Mbona jana amemtukana mtu fulani? Mbona jana amezini? Mbona hivyo amefanya vile na vile? Lakini hapa Mungu anasemaje? Anasema kuna malaika ambao ni wakuu zaidi kwa uwezo na nguvu, hawaleti mashtaka kwa Mungu. Sijui tunaelewana? Hawaleti mashtaka kwa sababu Mungu anajua kwamba hata akileta hawa watu wameshanikinai hawa watu. Watu hawa hawataki tena kunisikiliza, watu hawa wameshatupa, hawajui kwamba mimi ndio niliowaumba Bwana. Kwa hiyo hata wakileta mashtaka yao, Mungu anasema wewe acha tu. Ipo siku. Kuna siku atajua mimi ndiye. Kuna siku atanitambua kwamba mimi ndiye muumba niliowaumba. Amina sana. Anakuambia hivi, lakini hao kama wanyama wasio na akili. Anakuambia lakini hao kama wanyama wasio na akili, ambao walizaliwa kama wanyama tu wa kukamatwa na kupotezwa, wakikufuru katika mambo wasioyajua, wataangamizwa katika maangamizo yao. Amina sana. Wataangamizwa katika maangamizi yao. Nimesema kwamba mpaka 22. Anakwambia wakipatikana na madhara ambayo ni ujira wa uzalimu wao, wakidhania kuwa ulevi wakati wa mchana ni anasa, wamekuwa ni mawaa na aibu, wakifuata anasa zisizo kiasi katika karamu zao za upendo, wafanyapo kalamu pamoja nanyi. 14. Wenye macho yajayo uzinzi, watu wasiokoma kutenda dhambi, wenye kuhadaa roho zisizo imara, wenye mioyo iliyozoezwa kutamani, wana walaana. 15. Wakiacha njia iliyonyoka wakapotea, wakifuata njia ya Balaam mwana wa Beori aliyependa ujira wa udhalimu. 16. Lakini alikaripiwa kwa uhalifu wake mwenyewe, punda asiyeweza kusema, akinena kwa sauti ya kibinadamu, aliuzuia wazimu wa nabii yule. Yakobo ile sura ya 4 mstari kuanzia wa 4 mpaka wa 5. Anakwambia, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Tuko pamoja? Enyi wazinzi, mkishamaliza Ramadhani, guest, pombe, mziki, kigodoro, sijui usingeli, vitu kadha wa kadha, maovu mengi kweli yanafanyika. Msikia tuoni, tunaona sana. Anakwambia, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Twende 5. Au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure, huyo Roho akae ndani yenu hututamani kiasi cha kuona wivu? Ndio maana Mungu anajiita Mungu wa wivu. Huo Mungu ambaye ametupa roho, kwa sababu wewe una roho hapo. Alikupa roho.
Lakini pia akakupa na mwili, ndio huo mwili, lakini kuna roho ambayo iko ndani huko ambayo ilitoka.